Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, wakati na pita pita nimekutana na ujumbe kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi. Amemwandikia mtu mzima Alikiba kwenda kwake, ama ujumbe unamhusu mtu mzima Alikiba direct, na Mange ameonekana wazi kabisa kusifia kazi mpya ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ameiachia jana. Karibu sana na ujiunge na mimi ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ni simple sana, subscribe then baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia kila siku, anytime anywhere. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi ameandika ujumbe ambao ni direct kwenda kwa mtu mzima Official Alikiba. Mange ameandika hivi: Official Alikiba, ona unavyotutenda fans wako, hatuna nyimbo zako za kujidai nazo mpaka tunacheza nyimbo za huyu jamaa. Haki unatuvua nguo fans wako. Hembu ona fans wako tunavyotia aibu. Haki, hembu achana na kulea bwana, tuliza akili, toa nyimbo za maana. Unajua Dai anajikuta sana siku hizi mpaka jina lako la mfalme atakunyang'anya, maana kwa sasa haumkutii hata robo. Haki mjue hapo nilikuwa nacheza huku nalia kindani ndani, nacheza huku naumia roho, nacheza nyimbo ya Dai, ila sasa nitafanyeje? Na huku Kiba siku hizi nyimbo zake hazieleweki, bora hata zamani alivyokuwa anakaa kimya muda mrefu, halafu akiibuka anaibuka na dude. Hizi nyimbo zake alizotoa siku hizi zinamshushia status kishenzi. Ameandika hivyo Mange Kimambi, anasema hivi: yes, I said it, ila said it with love. Bwana tumechoka, Januari to December tunamsikiliza Dai na wanaye tu, angalau kidogo Nandy analeta competition. Tumechoka bwana. Official Alikiba, hembu achana na ulezi bwana, kama vipi huyo mke mrudishe kwao, maana toka aje hutoe mziki wa maana. Hapo wivu unachangia kidogo kutaka mtoto wa watu arudishwe kwao. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Mange Kimambi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe mrefu sana kwenda kwa Alikiba, na anasema kwamba Alikiba siku hizi amekuwa anatoa ngoma ambazo hazieleweki, kwa mujibu wa Mange Kimambi, sio kwa mujibu wangu, ni Mange ambaye ameandika. Lakini pia ukumbuke Mange ni moja kati ya shabiki mkubwa sana wa Alikiba, kwa maana kwamba ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akisupport sana kazi za Alikiba, lakini pia amekuwa akikubali kazi za Alikiba. Sasa ameandika ujumbe kwenda kwa Alikiba na amesifia kazi ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz kwa sasa hivi, kwa sababu iko wazi Mange pia huwa akikosoa ama amekuwa akikosoa mara nyingi sana kazi za mtu mzima Diamond Platnumz, lakini anaonekana wazi amekubali kazi ambayo ameitoa Diamond Platnumz mpya inajulikana kama Kanyaga, na ameandika ujumbe kwenda kwa Alikiba na kusema kwamba watu wanataka ngoma ambazo zitakuwa zinaeleweka, kwa maana kwamba nyimbo ambazo zitakuwa zina hiti, na anadai kwamba malezi inawezekana ya mke pamoja na mtoto yanamfanya sasa hivi amekuwa hatoi ngoma nyingine tena kali kama ilivyokuwa zamani, kwa mujibu wa mwanamama Mange Kimambi. Hebu wewe niambie maoni yako ni yapi, ama unakubaliana na Mange Kimambi kwa asilimia ngapi kwenye hiki ambacho amekizungumza kuhusiana na Alikiba, lakini pia kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz? Andika maoni yako, alafu mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kutuandikia. Baki na sisi na usubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. See you next time.